Rama. Rama.
Nini?
Amka bana.
Ah. Wewe tangulia bana, mimi leo sifeel fresh.
Amka bana.
Nini?
Mambo gani sasa?
Nini tena?
Wewe waona ilivyofinywa sawa? Eh?
Sasa kuniamsha kote, kumbe unaniamsha mwanako wa kipuzi.
Oh, kumbe ya kipuzi, si ndio? Toothpaste bana ufinywa huku chini, sio huku juu vile ambavyo umfinywa wewe. Eh? Sasa umfinyaje hivi? Huu wako ni uharibifu tu wewe.
Hebu nisikize. Sawa. Kuanzia leo kila mtu awe anatumia toothpaste yake. Sio kusumbuana sumbuana na asubuhi.
Ah, sawa bana. Afadhali iwe hivyo pia.
Wah, kwenda zako bwana. Ah. Lala ufumbua tu, fumbua tu.
Ah, sawa sawa. Wewe endelea kulala. Maana hapa uko holiday wewe. Nataka wafanye kazi, wewe uko holiday.
Ah, tusumbuane bwana.
Ah, endelea na holiday bana.
Twende zako.
Wataka kuniambia wewe tayari mambo mbele mbele si?
Nikudanganye nini braza?
Isije kawa wataka kutukata sisi wengine miguu.
Bro, acha nikwambie, yani yule mtoto amenikufia mwenyewe. Sijajisumbua hata kurusha mistari mimi.
Na venye sisi wengine tumepoteza mistari na hata hatujafua hata dafu.
Hii ndo mida yake. Twende nikakuoneshe.
Sawa twende, manake nimechoka na hizi story. Kila siku anipa story.
Yule pale tatu yupo yule. Tazama picha sasa.
Ehe, ndio yule. Sasa leo nataka nione hiyo picha. Kila siku anambia leo nataka nione mwenyewe.
Twende.
Mambo badi.
Poa tatu.
Mwenzetu, asubuhi mbichi. Hawe ndapi?
Siwajua tena mtoto wa kiume lazima ajitume.
Nawe na hiyo misemo yako, ha, umezidi. Musa, vipi mbona kimya?
Yeah. Ha, poa poa, siwajua tu mimi nala kwa macho tu.
Ha? Haya we. Ehe, kwanza badi afadhali ninakuona. Mimi nilikuwa nataka unishikililie kibanda changu, kuna mahali kidogo naenda alafu narudi. Sawa? Niangalilie nawe narudi. Sawa?
Sawa.
Narudi sasa hivi, sawa?
Haya.
Narudi.
Sasa wachekeshwa na nini bro?
Namuona mtoto mwenyewe amekukufia mwenyewe.
Kwani uonaje wewe? Yeye mwenyewe kaniamini ndo maana kaniacha hii biashara yake.
Hata mimi mwenyewe naona amekuamini. Mimi mwenyewe naona amekuamini mpaka amekuachia biashara. Kazi ndogo hiyo.
Bro, acha nikwambie. Hakuna mtu anaweza kuacha kitu muhimu kama biashara hivyo unavyoiona. Aende kama haja kuamini, si utamtia hasara?
Acha uzuzu wewe. Shena ameenda pakuliwa kwengine na watu wengine. Wewe umeachwa hapa tu kama bonzo.
Eti nini?
Wewe utabaki kuwa mlinzi wa biashara za watu. Lakini wengine ndo wanafaidi.
Acha uzushi bro. Sema unionee raha.
Seti sikuonee raha. Mia tulmia, mimi nina uhakika yule demu ameenda deti. Na kama hajaenda deti, basi mimi nilimbukeni.
Sasa na kama ni deti basi iwe ni nani?
Iko sasa ni kitendawili. Na chataka jibu. Sasa hapo hebu tujiulize hapo.
Lakini mi kuna mahali nataka nikupeleke.
Wapi tena?
Usiwe na papara. Twende zetu nyumbani kwanza, alafu twende nikakuonyeshe pale yule demu alipo.
Una uhakika?
Twenzetu. Twenzetu.
Hii biashara mwenyewe lakini.
Twende zetu.
Rama, mbona jasho la kutiririka hivyo?
Si unajua sijazoea chai moto. Alafu kizingatia hapa ni Mombasa. Joto ni jingi kweli yani.
Oh. Unajua kwanza toka nimekuja hapa sijamuona Shafi. Shafi yuko wapi?
Shafi amerauka kibaruani. Ila mimi nimeamka mchovu ndio maana sikuweza kwenda kazini.
Unajua nini? Leo nimerauka nyumbani nikapika mapema chai, lakini nikaona ugumu kunywa peke yangu. Ikabidi nijibebe tuje tunywe sote. Unajua watu wamerauka kutoka nyumbani.
Tatu. Acha nikushukuru tu kwa msaada unaotupa hapa mtaani.
Usijali. Wewe endelea kunywa chai. Kunywa chai.
Joto limezidi bana.
Chezi ya tangawizi we, mdalasini.
Najua.
Kila kitu.
Yaani chai sivyo inavyonimwaga jasho.
Oe.
Najua watoto wa mjini kwa mapishi ni mahodari tu.
Jali.
Vitu vinalipa hatari.
Bro, twende.
Twenda wapi?
Oe bro, twende.
Bro, na uhakika ameingia hapa?
Na uhakika ameingia humu humu. Sasa ende endepi? Alafu hivi si viatu vyake. Hizi si viatu vyake. Ama nataka ni prove ndio ujue ni ukweli.
Bro, lakini utaliprovia kivipi?
Sasa hayo mimi ndo mambo yangu. Hayo mimi ndo mambo yangu. Tazama. Vipi bro?
Poa. Kusaidieni. Nikusaidie nini?
Si ni watu wa kukotokota taka. So ulikuwa tumekuja angalia pengine kama kuna uchafu wote.
Vile pale.
Bro. Mbona zi kidogo? Chana nitazipitia baadaye.
Okay, poa.
Poa. Twenzetu. Bro, twenzetu.
Bro, mi bado sijaamini.
Mimi mwenyewe sijaamini. Lakini kuuliza swali, umemcheki ule jamaa venye ambavyo alikuwa ana sweat?
Bro, hiyo haiwezekani. Yaani mtu atoke huko alikotoka hajamaliza hata mwezi bado tayari anza kututambia hapa mtaani.
Ukichengwa tulia. Bro, ukichengwa tulia. Sisi vijana siku hizi tatizo letu ni moja.
Hatutaki kufunguka roho. Funguka roho bro, funguka roho. Utakufa. Utakufa bure, funguka roho.
Bro, hiyo haiwezekani bana. Mimi yule demu bana, kiukweli nilikuwa nampea tu time. Alafu ndo nimtokee.
Hapo sasa ndo umechemsha. Hapo sasa ndo umechemsha. Hapa kinachofuatia wewe kubali hali. Wewe kubaliana na hali.
Alafu bro, mimi nikuangalia hivi, wewe hunitakii mazuri. Mimi acha nijikate bana.
Oe, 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 oe bro. Cheki. Bwana mwanangu, mimi nakukubali 100 kwa 100. Alafu mimi nakusapoti. Zilikuwa jokes tu zile. Twenzetu. Yaani mtaani kwenye mshemshe zangu huko nimeangukia bonga moja la dili. Hiyo dili kiingilia na fresh hivi, mimi nahama mtaa.
Ya, utanichukua mwanangu.
Yaani hiyo bro.
Nakwambia mimi nahama mtaa. Lakini siwezi waibwaga, si mwajua nini mchezo wangu mimi.
Ah, leo nao bwana, au sio?
Yenyewe.
Oi. Ola. Oi bro, vipi? Mbona mawazo kibao kweli kweli yani? Nini mbaya?
Mimi niko fresh jamaa.
Huyu jamaa yuko fresh kabisa. Kuna kitu kinamsumbua, nalo linalomsumbua huyu. Mwambieni awambie.
Alafu bro, wewe ni mwanaume. Na mwanaume siku zote mambo yake huwa wazi. Tuambie kinachokusumbua tukusaidie. Maana jinsi ninavyokuonaona hivi, wewe mwisho utajitia kitanzi wewe.
Oye jamaa, si mimi nimwambia niko fresh. Ama mshaanza kusoma kila mtu kuona ina shida, si?
Huyu jamaa ana shida. Huyu jamaa anasumbuliwa na demu. Demu? Si ni yule demu wake tatu.
Tatu.
Yenyewe jamaa. Haiwezekani foreigner atoke huko aya tutambe mpaka humu ground yani. Alafu nyinyi mwakuta gudi tu yani.
Yaani kama kuna kitu kinachoniuma roho basi ni hicho. Hiyo ni dharau kubwa sana, tuonekana mabwege jamaa.
Oye jamaa, tuonekana wanyonge bana.
Kweli bro.
Wacheni papara, wacheni papara. Angalieni demu huyo anakuja. Shindweni wenyewe, wenyewe. Toto huyo.
Ah, mrembo. Mpaka wapi basi?
Napiga piga maraundi kidogo.
Yaani umuhumu yani. Si nikupe company?
Asante, siku nyingine.
Acha kunibwaga bana.
Ola. Mbona mademo wa mtaa wako na maringo hivi lakini?
Ina lazima gani? Kwani tulikuwa tumeagana?
Hivi, nafikiria kukwambia hivyo tena ndo nakupenda. Wewe tembeza miguu yako hiyo ya kushoto bwana.
Mimi kupendwa na wewe? Aka, mbona sijasema?
Oye, kanyaga kubwa kubwa, wamringia nani hapa?
Kwani huyu demu ana tatizo gani?
Hadija, hebu fuata shughuli zako. Oe, unajua nimewasikiza muda mrefu sana. Nitawapa maneno haya mawili. La kwanza, mwache ujinga kusemesha dada zetu wanapopita hapa maskani. La pili, tafuteni shughuli mufanye, la sivyo mtanilaumu.
Oye jamaa, tunaona baadaye jamaa.
Poa poa.
Poa mwanangu.
Tumpate ule mada kile golfadhili pale.
Oya jamaa, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam bwana.
Vipi jamaa?
Poa poa.
Jamaa alikuwa naomba tu mniachie hata squad jamaa leo.
Ah, mwanangu. Omba squad, una kijio chenyewe kilivyokosa kazi hapa leo.
Ukiongezea mwenyewe ni mgeni, nani atakuamini?
Jamaa, si mimi nakaa hapa hapa mtaani. Alafu isitoshe jamaa nyote mwajua. Jamaa, kama kijana mwenzenu jamaa natafuta kazi lakini hamna kazi jamaa.
Wewe sikiliza mwanangu, shaona. Yaani sisi kukuamini mpaka tukaje bike yani inakuwa ngumu kwa sababu wewe ni mgeni hapa kitani.
Si ndio?
Shaona, yani inakuwa ngumu sana. Alafu isitoshe jamaa. Kijana ukishinda kikavu yani.
Sio wenyewe ulipokuja utajua mteja yani.
Alafu sasa yeye sasa nkuja pia tutaka mambo ya bike. Mimi naona kambi hata ndio ileta nuksi huja.
Ni ayusho hayo.
Hawa ndio litanusa tu kama ndio litanusa.
Ileta nuksi mwanangu, wewe fadhali hata usepe tu wewe.
Oe. Ah, oe.
Oe mwanangu.
Njoo kwako mwanangu, ya kwako, ya kwako hii.
Oe njoo ile ya daily.
Hii ni kali mwanangu na hii. Hii moja tani ni waka hii. Hapana twende tena nayo. Hamna kitu hapo. Ah, hamna kitu sasa tulete.
Nilipiga start si.
Hebu jaribu kama
Nasema nilipige start. Fresh. Kori.
sasa cheki, angalia simu. Napigiwa simu hapa, kuna dharura fulani imetokea nyumbani, sawa? Sasa kile ambacho tutakachofanya, wanipeleka home afu uje uchape kazi. Mwanangu sitaki mzaa na kazi.
Haina shida bro, nitakuletea hesabu yako kama
Jioni uletee mahesabu yangu. Yaani sio na kuachia bike afu jioni tuje tukosane hapa.
haina shida bro, sitazingua, nitakuletea tu hesabu yako.
Ah, fresh. Itashika hii kabisa po.
Badi. Badi, njoo nakuita. Vipi wewe? Mbona ukaondoka ukaacha kibanda changu peke yake huku nisubiri nirudi?
Mimi nilipatwa na dharura bana.
Dharura ipi? Dharura ipi hiyo ambayo hukuweza kutafuta hata mtu akaja akakaa hapa? Unajua nilikuja nikapata mali yangu haiko sawa.
Bana wewe elewa bana. Mimi nilipatwa na dharura full stop.
We Badi, nisikilize vizuri, sawa eh? Utanilipa hasara yangu hapa. Shakwambia.
Ah, kwani uko umenilipa wewe? Vipi wewe? Tena wachana na mimi wewe.
Ah, kwenda. Kwani nini? Ishia huko wala.
Kwa jamaa, vipi?
Poa.
Vipi?
Poa.
Twakuona ukipita hivi na mteja lakini hatujui ni wa wapi. ID yako ya kazi iko wapi?
Kiukweli brother, mimi natoka tu hapa mtaani. Mimi hapa hapa mtaani tu lakini ni mgeni, ushaona?
Mtaani wapi?
Hapa hapa tu mtaani mimi ni mgeni yani kiufupi, ushaona? Nimeomba tu squad hivi nipige pige, ushaona? Lakini hata vibali vyenyewe sina jamaa.
Tutajuaje sisi je kama ni mwizi?
Siwezi kuwa mwizi jamaa, sote ni vijana na tunatafuta riziki jamaa.
Oya mwanangu, atukujue sisi tukatee tu akijiwe bana.
Ya kijiwe jamaa, basi niacheni nipige pige hivi alafu
Tapiga kivipi na watu atukujui mwanangu, tulia.
Tukuache upige vipi wewe?
jamaa
Tulia, tupitie wapi wewe?
Mwanangu.
Tupitie hapa na hatukujui.
Tulia hivyo hivyo.
Chukua dogo.
nitawapitia jamani wapeni.
Angalia, tulia, sawa? Haya, tembea.
Tembea basi.
Vipi bro?
Poa, inakuwaje?
Poa mazee. Mimi kuna kitu nilikuwa nataka kukuelezea.
Tulia, punguza pupa baba. Kaa hapa kwanza. Ishu gani bro?
Kuna huyu kijana amekuja juzi ametaka kutuharibia dada yetu Tatu.
Funguka, mbona sikuelewi mimi bro?
Si ati hunielewi. Kuna jamaa na mahusiano na huyu dada yetu Tatu, sister yako mdogo, na atamharibu.
Jamaa yupi huyo kwanza?
Ni kati ya wale vijana wageni wale wawili, wale waliokuja juzi katika huu mtaa. Basi mmoja wao, hata nimewapiga picha lakini simu yangu imezima, walikuwa pamoja kule kibandani.
Da. Sasa kama swala ni hilo, wewe niachie nitalishughulikia tu. Sawa?
Sawa, lakini mazee atamharibu.
Sawa, nimekusikia.
Sawa.
Ah.
Wewe vipi mbona saa hizi mwanangu leti? Oya nini mwanangu mbona nitikisia kichwa nini mbaya?
Mzee, nimeporwa pale na boda boda.
Wangu bora. Boda boda.
Boda boda pale.
Acha uongo usinzengue mafira mimi sielewi. Hebu nipe ada yangu kwanza.
Kweli bro, nimeporwa.
Nipe ada yangu mwanangu nini mbaya? Oye mwanangu hela gani hizi? Tukalete mpaka sasa hivi unipe hizi pesa hizi?
Bro, ni hiyo tu ndio ulikuwa nayo.
Hebu toka hapa toka. Nipe reflect yangu, nipe reflect yangu. Mimi najua mambo haya tu mporo mporo nini eh. Mimi sheshe sana mjini hapa. Kwanza nguo ama fana vya mporo eh.
Ah, Shafi. Njoo kidogo.
Ah, mambo
Poa sana Shafi. Vipi?
safi, poa tu. Nakuona umpendeza kama mwezi wa Ramadhani vile.
Ah, kawaida yangu hiyo.
Au sio?
Eh. Ah, wajua kuna Rama alikuwa ameniagizia nikate sukuma, ukipita na hapa uende nayo nyumbani. Hii hapa tu.
Asante.
Aya, karibu.
Asante, asante sana tata.
Ah, sawa.
Hapo bye.
Tunadawa mali.
Sio mimi.
Ha?
Sio mimi brother.
Charo. Charo. Nini mbaya?
Huyu si ndio jamaa uliniambia huyu? Ha? Huyu jamaa.
Ah, huyu sie huyu ni ule mwenzake. Si nilikwambia wako wawili hawa.
Sasa ungeniambia mapema, mimi ningejuaje?
Ni ule mwenzake.
Sasa mimi ningejua vipi?
Sio huyu. Achana naye twende.
Taratibu bwana, utavunja mlango bwana. Ah. Alafu umepitia na kwa tatu akakupatia mboga.
Sitaki maswali yako ya kijinga.
Alafu vipi tena, umetoka hapo ukiwa msafi, ukiwa umependeza vizuri, unarudi hapo ukiwa rafu. Nini kimejiri huko?
Nimekwambia sitaki ujinga. Sitaki maswali yako ya kijinga. Alafu nisikize. Kuanzia leo sitaki kumuona Tatu hapa ndani. Sitaki kumuona Tatu hapa ndani.
Ah, bro bwana, hebu acha hizo bwana.
Nakwambia sitaki kumuona Tatu hapa ndani. Kuanzia leo sitaki kumuona Tatu hapa ndani. Unaelewana? Sitaki kumuona Tatu hapa ndani.
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosyo. Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosyo. Nimehama, nimehama kuona bara imezidi na mdomo hawishi ndani ya nyumba hiyo jama, ndoto ndoto za ajabu hazishi tulalapo. Nimehama, nimehama kuona bara imezidi na mdomo hawishi ndani ya nyumba hiyo jama, ndoto ndoto za ajabu hazishi tulalapo. Dalili ya kusemeki mapaka eshi kulialia usiku kucha usingizi hauji kabisa, watoto haweshi kuumwa umwa.